Tumekutana hapa leo kupitia sekta ya usafirishaji kwa kipindi cha mwaka mmoja. Kila mwaka mmoja tunakutana, tunapitia tumefanya nini, changamoto ni zipi kwa upande wetu wa serikalini, kwa upande wa donors wanaotupatia mikopo, kwa upande wa private sector tunakutana, tunafanya, tunachambua. Kwa vile leo tunakutana hapa, tutachambua kama mlivyosikia mkurugenzi wa ADB amezungumza mambo matano hapa yapo. Kuna changamoto ya kwanza VAT exemption inachelewa, ya pili APC natoka APC manake unatoa certificate kwa mkandarasi unapeleka TANROADS inakuja mpaka Wizara ya Fedha, inachukua muda mrefu. Ni jambo ambalo halikubaliki. Sasa hapa watalizungumza wote, naambiwa kuna wataalamu wa Wizara ya Fedha, kuna wataalamu wa TANROADS watalizungumza, lakini haya mambo hayakubaliki. Sasa mkutano huu madhumuni yake makubwa ni kuzipata changamoto kama hizi, tunajipanga upya, tuone tunafanyaje ili uko mbele zisitokee tena. Okay, so I just nafikiri imetosha hiyo, si ndio bwana? Au mnataka zaidi? Zaidi? Yeah, zaidi kwa kweli kama nilivyosema tuna hiyo, na jambo kubwa ambalo tutalizungumza hapa, mnajua nchi yetu ni kubwa. Wakati umefika sasa sekta binafsi nayo ishiriki kwenye ujenzi wa miundombinu, hasa miundombinu ya barabara, hasa miundombinu ya reli na maeneo mengine. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akitembea maeneo mengi duniani kuitangaza nchi hii. Lengo lake kubwa ni kuikaribisha sekta binafsi ishiriki kwenye miundombinu katika nchi yetu. Na bahati nzuri sana kwenye wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi tumetangaza barabara ambayo tutaijenga sasa kwa kushirikiana na private sector kutoka Dar es Salaam Chalinze mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 215. Barabara hii sasa itakuwa ni ya kulipa. Najua yale maneno kulipa mtapeleka sana leo, lakini nataka muunderline mfahamu. Itakuwa na kulipa, lakini wale ambao hawawezi kulipa watapitia barabara ya kawaida. Barabara ya kawaida ya ile Dar es Salaam mpaka Morogoro itakuwepo, lakini itajengwa barabara mpya ambayo tunaita expressway au motorway. Tanzania hakuna expressway hata moja toka tumepata uhuru. Sasa tunaenda kujenga barabara mpya itakayotoka Kibaha inaingia Chalinze mpaka Morogoro. Yule anayetaka kulipa atalipa, atapita. Yule ambaye anataka kwenda mwendo wa kidogo mdogo atapita barabara ya kawaida ambaye hataki kulipa. Hii ndio maendeleo. Sababu kutoka pengine Kibaha mpaka Morogoro kilomita 210, hiyo barabara utakuwa unakwenda kilomita 120 kwa saa. Na huwezi kuingia tu barabarani, kuna maeneo maalum ambayo inaitwa interchange ndio unaingia. Kwa vile hiyo kazi tumeianza na tunaamini itapofika mwezi wa, nafikiri nilipopata taarifa, mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwakani tunaweza tukampata mkandarasi. Mkandarasi atajenga kwa pesa yake mwenyewe, halafu atakuwa anakusanya kodi kila gari ikipita. Gari ndogo itakuwa na bei yake tofauti na gari kubwa bei yake tofauti. Duniani kote kuna barabara namna hizo. Kenya pale ipo, inakwenda airport, expressway ipo. Uganda inatoka Entebbe airport inakwenda mpaka Kampala ipo. Hiyo barabara itakuwa na njia nne, njia mbili zinakwenda, njia mbili zinarudi. Na itapunguza hata ajali kwa sababu itakuwa hamwendi barabara moja kama mnavyokwenda sasa. Wanaokwenda kula wanaenda upande wao, wanarudi wanakuja upande mwingine. Hayo ndio maendeleo. Kwa vile hilo tunataka tulianze na utaratibu unaendelea. Halafu tunaanza na miradi mingine ambayo tunasema tunatumia mtaratibu mpya ambao tunaita EPC plus finance. Mtu anakuja pesa yake anajenga, halafu serikali tunamlipa. Vile vile nimelizungumza hapa, tunataka tubadilishe sasa sheria, tufanye mabadiliko kidogo kwenye sheria ya TAZARA na sheria ya TRC. Turuhusu watu wenye mabehewa yao waweze na wao kuendesha mabehewa yao. Wewe kama tajiri una mabehewa yako 50, utapata hiyo fursa ya kufanya kazi. TAZARA wameanza kufanya hili jambo. Kwa vile na TRC tunataka tufanye. Tukifanya hivyo tunaisaidia sana poti ya Dar es Salaam.
Poti ya Dar es Salaam inafanya kazi, itafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Maendeleo hayafanywi tu na serikali peke yake. Maendeleo yanafanywa kwa serikali kwa kushirikiana na private sector, sekta binafsi. Ndugu zangu, nafikiri imetosha. Nimeeleza yote.